Mwasiti, kaa vizuri. Unajua hapa ulipo ni wapi?
Huyu ananisemesha mimi au mwingine?
Naomba unisikilize kwa makini, usiishie kunisikia.
Atakuwa ananisemesha mimi.
Unajua hapo ulipolala umelala kwa muda gani? Usiogope, nataka kukusaidia.
Unataka kunisaidia?
Usiogope Mwasiti, nipo hapa kwa ajili ya kukusaidia. Mwasiti, unakumbuka chochote? Unaweza kuniambia hapo umefikaje? Najua ukumbuki chochote. Hebu achama tafadhali. Kumbe nimekuwahi. Shika hili panga, kunywa hiyo dawa.
Huyu ni nani? Na hapa ni wapi? Hivi ni kweli ananisaidia?
Kunywa, unaogopa? Uniamini? Kama ni kukuua, ningesha kuua toka nimefika hapa. Mimi nakupenda na ndiyo maana nimeamua kukusaidia. Sio na haraka, najua unataka kuzungumza kitu.
Amejuaje kama siwezi kuzungumza?
Kunywa kwanza hiyo dawa, alafu nitakwambia nini kinafuata. Haina madhara yoyote. Hautaweza kutoka hapa na maisha yako yatakuwa hapa mpaka kufa kwako.
Kwani hapa ni wapi?
Ulikuwa Naogopa bure kunywa hiyo dawa. Usingeweza kuzungumza kamwe.
Naomba kuuliza swali.
Bila shaka wewe uliza.
Samahani. Unaitwa nani?
Hata nikikwambia haiwezi kukusaidia ukumbuki chochote. Kwa sasa unaweza kuniita Situ.
Situ?
Abe.
Kwani huwezi kunidokeza hata kidogo hapa ni wapi?
Fungua hiyo dawa. Weka hiyo dawa kwenye kiganja chako. Ibuye yote.
Bado sijaelewa lengo lako.
Usiulize maswali mengi. Unatakiwa kujua hapa tulipo sio salama. Unatakiwa kuondoka haraka.
Niende wapi? Hapa nilipo sijui nipo wapi.
Ondoka haraka. Pita hiyo njia moja kwa moja. Utapoenda kutokea huko huko. Mengine yote utajua mbele ya safari. Hiyo dawa iliyokupa uibuye. Itakurudishia kumbukumbu zako kadri siku zinavyozidi kwenda. Ondoka.
Umefanikiwa kumwona? Ndiyo, nimefanikiwa kumpa dawa. Amekunywa? Ndiyo, amekunywa na ameweza kuongea vizuri. Anaendeleaje lakini? Anaendelea vizuri na ameshaanza safari kutoka msituni. Kikubwa ninachofurahi hawajamkata ulimi, ila hakumbuki chochote. Hakumbuki chochote? Ina maana hata wewe hakukumbuki? Ndiyo, anikumbuki, lakini nimempatia dawa ya kuweza kurudisha kumbukumbu. Sawa. Unafikiria atatoka bila kuonekana? Hilo ndiyo naliwaza. Fikiria kuhusu hilo.
SITU ameniambia niondoke na sijui naelekea wapi, na hapa nilipo sijui ni wapi, na mwisho wangu sijui utakuwa ni nini.
Hivi hapa porini nimefikaje? Nahisi njaa na kiu, sijui chakula nitapata wapi. Angalau nimepunguza njaa kidogo, lakini kiu, hapa porini maji nitapata wapi? Wanasema magome ya miti huliwa, ngoja nijaribu.
Ina maana hakuna mkojo hata kidogo?
Mwasiti, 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 pole na uchovu.
Ah, ndo hivyo hivyo tu. Kiu na njaa vinanisumbua.
Sawa, jitahidi kama nilivyokuambia.
Sidhani kama nitafika. Nahisi safari yangu itaishia hapa hapa.
Usikate tamaa, hapa safari ndo kwanza umeanza.
Safari ndo kwanza nimeianza. Hapa nilipo ndo kwanza safari nimeimaliza. Siwezi kuendelea tena. Nimechoka, kiu, njaa na sielewi naelekea wapi. Acha nifie hapa hapa.
Usikate tamaa, jipe moyo, naamini utashinda.
Ni kweli nashinda njaa na sio safari. Ni bora ungeniacha huko huko, maana nilikuwa sijui chochote. Hapa sioni unachonisaidia zaidi ya kunipoteza tu.
Najua. Kula polepole, chote ni chako.
Lakini samahani kwa swali ninalotaka kukuuliza.
Niulize tu, usiogope. Mimi nimeamua kukusaidia kwa moyo mmoja.
Naelekea mpaka wapi? Hapa nilipo sijui niko wapi.
Asante kwa swali lako zuri. Kwa sasa sitakwambia chochote. Baadaye utapata kumbukumbu, hata mimi utanikumbuka vizuri. Sio mara ya kwanza kuniona.
Hilo nakumbuka. Mara ya kwanza tulionana pale uliponipa dawa.
Hapa sio mara ya kwanza, unanifahamu vizuri sana, ila kwa sasa huwezi kunikumbuka.
Umesema kwamba mimi na wewe tulishaonana zaidi ya pale uliponipa dawa. Tulionana wapi kwingine?
Najua unahisi ni mara ya kwanza kuonana huku porini. Hapana, Ila baadaye utakapoijiwa na kumbukumbu zako utajua yote. Na mimi utanikumbuka tulianza kuonana wapi. Naondoka, sitarudi mapema. Fanya kama nilivyokuambia.
Sawa, asante kwa chakula.
Asante kwa kushukuru. Huu ni wajibu wangu wa kukufikisha salama uendako. Nakutakia safari njema huko uendako.
Wewe umefuata nini hapa? Nakuuliza. Hili pori letu hili. Wewe umefuata nini hapa? Kwa kuwa umejileta mwenyewe, unastahili kifo.
Umenishtua SITU, umerudi saa ngapi?
Pole kwa kukushtua.
Nimeota ndoto mbaya sana.
Pole sana, simama tuongee. Mbona unatetemeka?
Umenishtua sana. Sikutegemea ungerudi mapema.
Kwa nini?
Ulisema hautarudi mapema. Kutokea kwako ghafla umenipa wasiwasi sana.
Ondoa shaka, nimekuahidi mwenyewe kukusaidia. Siwezi kubadilika. Msaada wangu upo pale pale. Kuna kitu muhimu nisahau kukupatia, ndiyo maana nimerudi.
Kitu gani?
Unajua huku porini kuna mambo mengi ambayo yanaweza kukuzuru. Kuna wanyama wakali, watu wabaya, kuna wachawi mambo yao kuja kufanyia humu, hususan ni nyakati za usiku. Haya mafuta unajipaka pale ambapo unaona kuna watu wabaya au wanyama wakali.
Sawa.
Sasa nisikilize nikueleze faida ya hayo mafuta. Hayo mafuta yana faida nyingi sana. Mfano, ukikutana na wanyama wakali hawawezi kukuzuru kwa sababu harufu yako haifanani na binadamu. Unasikia? Hayo mafuta ni ya kichawi.
Kwa hiyo na mimi nimekuwa mchawi?
Wewe sio mchawi, ila hayo mafuta ndio ya kichawi.
Mm.
Unaweza kwenda. Kazi unaifanya vizuri. Mambo madogo hayo kwangu. Najua, lakini kuna jambo umesahau. Jambo gani? Nimempatia mafuta ya kichawi ya kumfanya asionekane na mtu yoyote, hata mchawi. Umefikiria kwamba hata wewe hutamuona? Nimemwekea alama ambayo itanifanya nijue alipo. Kumbe una akili sana. Ondoa shaka, Mwasiti atafika salama. Masharti ya hiyo dawa umempatia? Mwasiti, usijipake hayo mafuta. Huyo sio mnyama mkali, hana madhara yoyote.
Sawa.
Nisikilize kwa makini, kuna kitu nilisahau.
Kitu gani?
Masharti ya hayo mafuta niliyokupatia. Hayo mafuta ukishayapaka hauruhusiwi kudondokea na maji ya aina yoyote. Huruhusiwi kunawa maji yoyote mpaka utakapofika safari yako. Ukiwa umejipaka hayo mafuta, hata mimi sitakuona, isipokuwa kuna alama nilikuwekea, ndiyo itanionyesha ulipo.
Lakini Situ, nina maswali kadhaa ya kukuuliza.
Shaka ondoa, we uliza tu.
Wewe uliza tu.
Umesema niende tu na mwili wangu usipatwe na maji. Sasa ikitokea mvua imenyesha na hapa porini hamna pa kujikinga, nitafanyaje?
Ukiona mvua utajipaka ile dawa niliyokupatia mwanzo.
Sawa.
Wewe endelea na safari yako, japo ukikutana na msukosuko njiani, naamini itakusaidia hiyo dawa.
Lakini.
Mwasiti, unafanya nini muda huu kwenye huu msitu wa wachawi?
Hata sijui nimefikaje humu.
Kuna kitu utakuwa umefanya, ndiyo maana uko hapa.
Hapana, sijafanya kitu chochote kibaya. Nimejikuta nipo humu porini.
Huu sio muda mzuri wa kutembea kufata hii njia. Wachawi wengi sana wanaitumia. Ni vyema ungepita porini.
Sawa. Naweza kukufahamu?
Huwezi kunifahamu.
Kwa nini?
We elewa hivyo,
Na kwa nini unatembea umejifunika shuka?
kwa sababu sionekani.
Huonekani? Una maana gani ikiwa nakuona?
Hunioni mimi, bali unaona shuka. Kuwa makini na safari yako.
Unapiga kelele ndani ya msitu? Umesahau nilichokwambia? Huu muda sio mzuri wa kupiga kelele. Mizimu na wachawi wapo kwenye ibada zao, kwa hiyo unawapigia kelele.
Samahani.
Haya, ulikuwa unasemaje?
Ongea haraka, mimi nawahi nyumbani.
Hata mimi sina mazungumzo mengi sana. Ila tu nilikuja kukupa taarifa kwamba kesho tunategemea kuja kwenu kutoa posa ili nikuoe kabisa. Maana mimi nishachoka kwa tunakutana kutana hivi barabarani.
Ujue siamini, nitafurahi sana ikiwa hivi.
Sasa usiponiamini mimi, utamwamini nani?
Sawa, asante. Ngoja mimi niwahi, dada asije akakasirika kusimama muda mrefu.
Sawa, haina neno.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Kwa kifupi, mamako, babako, ndugu na jamaa wapo msibani wakitegemea mwili wa marehemu kwenda kustiri.
Ina maana dada yangu amefariki? Nini kilichotokea?
Usiwe na haraka, kumbukumbu zimeanza kukurudia, utakumbuka kila kitu. Kama nilivyokuambia, hata mimi unanifahamu sana, ila kwa sasa bado huwezi kunifahamu.
Naweza kuwahi mazishi?
Ukifanya haraka haraka kutoka mazishi utawahi. Unaweza kuendelea na safari.
Dadangu amefanya nini maskini?
Dawa imeanza kufanya kazi vizuri. Sasa mambo yanaelekea kuwa mazuri. Inabidi nikae naye karibu kwa sasa, ili asije akafanya kitu kibaya atakapojua ukweli. Ni sawa. Weka pumzike, acha nimfuatilie kila hatua. Sawa.
Nimefurahi sana. Sikutegemea ungekuja nyumbani kutoa posa.
Nilikwambia lazima nifanye hivyo.
Asante sana, umeniheshimisha ujue.
Nafahamu, ndio maana nimefanya hivyo.
Kwani kuna jambo gani baya lililofanyika hapo?
Haiwezekani Mwasiti aolewe ikiwa Selina ndo mkubwa. Kwa nini usingeombewa akasubiri kwanza?
Hawa wote ni watoto wetu. Halafu kila mtu huwa na bahati yake. Kama bahati imemwangukia Mwasiti, acha aolewe.
Hapana, najua umefanya hivyo kwa sababu Selina sio damu ya hapa. Umeona umuozeshe Mwasiti kwa sababu ndo damu yenu, lakini umesahau mila zetu zinasema kwamba lazima aolewe mkubwa, mdogo ndo afate.
Hizo mila zipo tu, Mama Selina. Bahati ya mtu usilalie mlango wazi.
Aha, kumbe hakuna neno.
Samahani mama, nilikuwa sijakuona.
Pole na uchovu.
Kwa sasa sina uchovu, ila ninachofikiria ni kuwahi kwenda kumzika dada yangu Selina.
Wala usijali, najua kwa sasa mambo mengi yatakujia kichwani kwako.
Ni kweli. Naomba nikuulize kitu.
Uliza.
Lugodisha yeye yuko wapi?
Lugodisha ipo msibani pia. Naamini akikuona atafurahi sana.
Kweli eh?
Usipoteze muda, umekaribia kufika safari yako.
Imekaribia kufika?
Ndiyo, kwenye safari yako ukiona njia kubwa, hiyo ndio ishara ya kufika uendako.
Sawa.
Siku njema.
Nisubie kidogo nakuja.
Selina, mnataka afe au ateseke maisha yake yote?
Nataka afe kabisa, nisimuone kwenye hii dunia.
Hapana mama, asife. Ni bora ateseke tu au aondoke mbali nyumbani.
Sawa, hata hivyo sio mbaya mganga.
Shika hii dawa, unatakiwa ukaweke kwenye chakula atachokula leo kabla hajalala.
Sawa.
Rahma, Nilham, mnatoka wapi na mnaenda wapi muda huu?
Hatimaye umenikumbuka.
Wewe unaitwa Situ toka lini?
Hata ningekwambia jina langu usingeweza kunifahamu. Pole sana dada Mwasiti.
Asante, ila bado sikumbuki nilifikaje msituni.
Utakumbuka tu wala usijali.
Twendeni nyumbani sasa.
Hutakiwi kuingia nyumbani na hizo nguo, unatakiwa kubadilisha. Vipi, tumwambie ukweli? Bana, tusimwambie sasa hivi, akili yake bado haijakaa sawa. Kwa hiyo tunafanyeje? Twende tuanzie kwa Lugodisha. Sawa. Jambo linalofuata, hautakiwi kwenda nyumbani sasa hivi. Tuanzie kwa Lugodisha, baada ya hapo twende msibani.
Samahani baba Mwasiti, ujue tangia nimefika hapa mazingira ya hapa sielewi kabisa.
Huyaelewi kivipi?
Nimesema tunazika saa 7, sasa hivi saa 10. Inakuwaje hapo?
Samahani Baba Mwasiti,
Naam.
na maongezi nawe kidogo.
Haya, sawa. Ndiyo, kuna nini?
Mzee, kila tukichimba kaburi linajaa maji. Tumeshindwa kuelewa tufanye nini.
Sasa hapo inakuwaje sasa? Labda mmejaribu kunyonya.
Hivi tunavyozungumza, umeleta paka water pump. Inavuta maji lakini hayaishi.
Kwa hiyo sasa tunafanyaje?
Ndio tunakusikiliza wewe.
Sawa, we nenda, ngoja niongee na Abdalla kidogo.
Sawa.
Babu, kulikoni? Mbona unaonekana una mawazo afu unaongea peke yako? Safari ya wapi?
Mjukuu wangu, mambo haya ni ya wakubwa, subiri ukue.
Hilo ndo tatizo linalofanya wengi mnashindwa kutatua shida zenu kwa kumdharau mtu kutokana na umri wake.
Unataka kuniambia nini mjukuu wangu?
Pole na msiba.
Najua bibi yako amekuambia haya yote.
Hapana, rudi nyumbani ukakae utulie. Acha kuzurura, utampoteza mwanao.
Unamaanisha nini?
Najua kaburi linajaa maji.
We umejuaje?
Sidhani kama neno niliyozungumza ni geni masikioni kwako.
Baba Mwasiti, kuna nini?
Kila wanapochimba kaburi wamechimba mpaka mara tatu, linajaa maji tu.
Hii kali hii.
Ngoja nije kidogo.
Nisubirini kwanza nimfuate Lugodisha. Samahani nikuagize, japo sio vizuri mtoto kumwagiza mkubwa.
Sawa.
Naomba kaniitia Lugodisha.
Sawa.
Hii dunia ina mambo mengi sana yaliyojificha.
Unamaanisha nini sasa hapa?
Na mambo huwezi kuyaona kwa macho ya kawaida. Unajua hapo ulipo kuna watu wamekuzunguka, wanasubiri uziko ili waende na wewe.
Rahma, ndio wewe umeniita?
Ndiyo.
Lakini huu muda si unaona kabisa kwamba watu wako msibani?
Najua huo msiba sio muhimu kwa kile ninachotaka kukwambia.
Ehe, unataka kuniambia nini?
Najua una maumivu makali sana moyoni kwako,
Nakusikiliza.
ila wewe ni mwanaume, unatakiwa kuwa jasiri na mwenye kujiamini. Ukiendelea kuhuzunika utamkosa moja kwa moja.
Tamkosa moja kwa moja nani? Au una maana gani?
Naamini utakuwa jasiri kwa kile ninachotaka kukuonesha.
Bado sikuelewi. Fafanua.
Nifuate. Nendeni mkafanye kazi zingine. Hii kazi itafanya mpoteze uhai. Najua sio kosa lenu, hata nyinyi mmeagizwa.
Anatusemesha sisi ama?
Ina maana anatuona?
Ndiyo nawaona.
Mbona sielewi elewi?
Lugodisha, hutakiwi kuzungumza chochote. Mwasiti, jipake mafuta yako ndio kupatia porini. Aya, nifateni. Mwasiti, hutakiwi kuongea chochote mpaka nitakapokuruhusu. Hata ukikutana na ndugu yako.
Lugodisha, ulikuwa wapi? Nimekuangaza msibani kote sijakuona. Na mazungumzo kidogo na wewe.
Niende nyumbani mara moja. Ina maana huyu Selina hamuoni Mwasiti?
Rahma, Nilham, mlikuwa mnatakiwa muda huu mwe nyumbani. Huku mnafanya nini?
Sawa, lakini sio muda huu. Si unaona niko na watoto na
Sawa, jitahidi basi baadaye tuonane. Lakini kumbuka ahadi yangu. Kwetu akifa mdogo unatakiwa umlisi mkubwa. Kwa hiyo unatakiwa unilisi mimi. Ndoa ulioianzisha iko pale pale, unatakiwa unioe mimi.
Lakini ulitakiwa kuwa msibani muda huu.
Ni sawa, lakini mtu akishakufa amekufa, hawezi kurudi. Kwa hiyo hata nikiwepo bado haiwezi kusaidia chochote. Fanya tuonane baadaye, tupange mambo yetu ya ndoa.
Mbona sielewelewi? Mnasema dada yangu amefariki, lakini si ndo huyo tumekutana naye?
Wewe ndio umesema amekufa, mimi sijasema.
Umesahau kule msituni.
Kwa kifupi, mamako, babako, ndugu na jamaa wapo msibani wakitegemea mwili wa marehemu kwenda kustiri.
Ina maana dada yangu amefariki? Nini kilichotokea?
Usiwe na haraka, kumbukumbu zimeanza kukurudia, utakumbuka kila kitu. Kama nilivyokuambia, hata mimi unanifahamu sana, ila kwa sasa bado huwezi kunifahamu.
Naweza kuwahi mazishi?
Ukifanya haraka haraka kutoka mazishi utawahi. Unaweza kuendelea na safari. Hapana, kule msituni nilisema nyumbani kwenu kuna msiba, lakini sikusema dada yako amefariki, ila wewe ukadakia ukasema dada yako amefariki, ila ukweli ni kwamba wewe ndio umekufa.
Ni kweli kabisa. Na hapa tupo kwenye msiba wako Mwasiti.
Ah. Kwa hiyo sasa ndo unataka kumuoa yeye, si ndio?
Hapana, haiko hivyo. Naona siwezi kufanya hivyo. Pia inashangaza sana kukuona hapa. Najiuliza ndio yule aliyekufa kule au mwingine?
Yule aliyekufa kule sio Mwasiti, bali wachawi kuchukua mtu kule aliyekufa na kuleta na kumbadilisha na kumchukua mzima.
Kinachonishangaza sasa, ameshindwaje kukuona pale Selina?
Dawa niliyomwambia ajipake ndio iliyomfanya asimuone.
Kwa nini umeamua kufanya hivyo? Lakini yule ni dada yake.
Ndiyo, yule ni dada yake, lakini yule ndio aliyosababisha Mwasiti auawe.
Eti Mwasiti, ni kweli?
Nisubie kidogo nakuja.
Mama Selina, munataka afe au ateseke maisha yake yote?
Nataka afe kabisa, nisimuone kwenye hii dunia.
Hapana mama, asife. Ni bora ateseke tu au aondoke mbali nyumbani.
Sawa, hata hivyo sio mbaya mganga.
Shika hii dawa. Unatakiwa ukaweke kwenye chakula atachokula leo kabla hajalala.
Sawa.
Ndio nimekumbuka.
Ndiyo, nimekumbuka. Kumbe hivyo ndo nilivyofika msituni. Dadangu Selina nimemkosea nini mimi? Ina maana ile dawa waliokuwa wanachukua kwa mganga, kumbe walikuwa wanataka kuniloga mimi.
Mwasiti, uso wakati wa kulia. Tunatakiwa kujua namna gani ya kukusaidia.
Huko mnanipeleka wapi?
Tulikuwa tunakuleta ili ujue ukweli. Sasa unatakiwa kwenda nyumbani kwa Lugodisha, alafu tuone namna gani ya kukusaidia.
Ehe, kulikoni? Nasikia kaburi linajaa maji.
Tunashindwa kuelewa tatizo ni nini.
Au ardhi mnayochimba kuna mkondo wa maji?
Hapana, haijawahi kutokea hali kama hiyo. Kila mara watu wanazikwa pale.
Basi kutakuwa kuna kitu ambacho sio cha kawaida.
Huenda ikawa hivyo.
Aya, basi twende tuone nini kitatokea.
Samahani, nimekuleta huku na mazungumzo naye kidogo.
Hapana shaka, wewe zungumza tu.
Nashindwa nianzie wapi, maana hili jambo linanistua sana.
Lugodisha, kuwa na amani. Kuna kitu gani unakiona hakipo sawa?
Hivi wewe ukiangalia kwenye huu msitu kuna heri kweli hapo?
Nikwambie ndugu yangu, hapa duniani kuna mambo mengi sana yanafanyika na kuyaona mpaka uwe na macho ya ziada.
Unamaanisha nini?
Dunia ni pana sana. Aya, nieleze ulichokuwa unataka kunieleza.
Mwasiti hajafa, bado yuko hai.
Mwasiti hajafa kivipi?
Najua huwezi kuniamini, lakini ukweli ndio huo.
Unataka kuniambia nini ili niamini?
Natokea nyumbani kwangu, Nimemwacha Mwasiti mzima kabisa.
Sasa kama Mwasiti ni mzima na hiyo maiti iliyopo ni ya nani?
Hilo jambo hata mimi nataka kulijua.
Hapa kazi ipo. Nilijua tu. Ndio maana mambo hayaishi. Mara kaburi limejaa maji. Hapa kuna kazi.
Kwa hiyo tunafanyaje kulinusuru hili?
Tunaweza kwenda kumuona Mwasiti ili nijidhihirishie.
Haina neno. Tunaweza kwenda. Abdalla, kama nilivyokuambia, nadhani umejionea mwenyewe.
Kabisa kaka. Sasa tuangalie namna gani ya kuongea na mzee.
Hilo ndo jambo la msingi na busara.
Lakini je, atakubali?
Hapo ndo kazi ipo.
Twende. Ila kazi ipo.
Samahani kwa kukuleta huku. Inakuwaje mpaka sasa mambo hayaeleweki?
Hayaeleweki kuhusu nini?
Ina maana hujui kinachoendelea hapa?
Najua Mwasiti anatakiwa kuzikwa.
Sasa mbona unaniuliza kuhusu nini?
Najua umefurahia mwanangu kufariki, na ndio maana una haraka haraka azikwe, si ndio?
Hapana, hili ni jambo la kila mtu, na mtu anapofariki lazima azikwe ili akapumzike. Hivi mnavyozidi kumchelewesha, huwezi jua anapata tabu kiasi gani.
Hata mimi sipendi kumchelewesha, ila kila wanapochimba kaburi linajaa maji. Unafikiri kuna kitu gani hapo kinachoendelea?
Kaburi linajaa maji? Sasa kwa nini wasichimbe hapa nyumbani? Kwani lazima huko huko?
Tafikiria wazo lako.
Kwa muda huu ulikuwa unatakiwa huko msibani. Sasa nashangaa kukuona tena huko huko.
Mambo yamekuwa magumu.
Kwa nini?
Na mpaka sasa Mwasiti hajazikwa na muda unazidi kwenda.
Nilikwambia fanya juu chini, azikwe kabla ya saa 11. Baada ya hapo hiyo maiti itabadilika na kurudi kwenye hali yake. Kumbuka huo ni msukule. Nilienda kuwazima kwa Bibi Wande.
Kwa hiyo nafanyaje?
Samahani mzee, tumekuleta huku, kuna jambo tunataka tuzungumze kidogo.
Hapana shaka, tuzungumze tu.
Kuna mambo hapa duniani Tokea bila mtu kutarajia.
Hilo linajulikana, ni kazi yake Mungu.
Sawa. Sasa sijajua una kifua kipana kiasi gani.
Unamaanisha nini?
Na jambo tunalotaka kukueleza ni kubwa kidogo.
Ondoa shaka, we zungumza tu.
Ulishawahi kusikia watu wanasema yule kawekwa msukule?
Mara nyingi tu.
Kwa hiyo nikisema mwanao alikuwa amewekwa msukule, unaweza kukubali?
Hayo sio majukumu yangu. Kazi yangu nimeshaimaliza. Kilichobaki ni wewe kutekeleza.
Sasa si unisaidie hata mawazo. Nifanye nini?
Fanya kitu kimoja. Kamshawishi baba yako azike hivyo hivyo kwenye maji.
Ulishawahi kuona wapi mtu anazikwa kwenye maji? Hiyo ni kazi ngumu sana.
Naomba uondoke kwangu. Hayo mambo hayanihusu hata kidogo.
Sawa. Lakini imekuwa tofauti na makubaliano.
Nimesema ondoka.
Hapa itakuwa ngumu kidogo, kwa sababu mwanangu amefariki kwa sababu ya uwezo wake Mungu.
Mzee, ukweli ni kwamba Mwasiti hajafa, bali aliwekwa msukule.
Rugodisha, najua una mawazo mengi sana kuhusu Mwasiti, kwa sababu ilikuwa imebaki kidogo mfunge ndoa. Tuliza akili, haya yote yataisha tu.
Mzee, anachokisema Rugodisha kipo sahihi kabisa.
Mnamaanisha mwanangu amewekwa msukule?
Ndiyo.
Na nani?
Mjukuu wako na mtoto wako.
Unamaanisha Mama Selina na Selina?
Ndiyo mzee. Hivi ninavyozungumza na wewe, Mwasiti ni naye nyumbani kwangu.
Twendeni nikamwone.
Sawa.
Mwanangu.
Basi.
Sio Mwasiti, bali ni mtu aliyekufa aliyewekwa msukule kwa muda mrefu.
Ndiyo wananzengo wenzangu, haya anayoyasema Rahma ni ya kweli kabisa.
Haya yote yamesababishwa na dada yake na Mwasiti na mama yake.
Naombeni mnisamehe. Baba, naomba mnisamehe. Wazazi wenzangu, naomba mnisamehe.
Tukusamehe kwa kosa gani?
Ni kweli mimi niliamua kufanya hivi baada ya baba kutaka kumuozesha Mwasiti. Ikiwa mtoto wangu ndo mkubwa, ilitakiwa aanze kuolewa yeye ndo afuate Mwasiti.
Nadhani mmesikia kilichotokea. Tunawafanya nini hawa watu? Wananzengo wenzangu.
Uamuzi ni wako mzee, unataka tuwafanye nini?
Naomba mwasamehe, nafikiri watakuwa wameshajifunza. Bahati ya mtu usijalie mlango wazi. Nakupenda mamangu, nakupenda dadangu.
Sawa, wewe umewasamehe, lakini mimi siwezi kukaa na watu kama hawa.
Baba, naomba nisamehe babangu. Baba, naomba nisamehe mimi mwanao. Naomba nisamehe baba. Ni tamaa tu baba, nisamehe. Baba, nisamehe.
Nawapa masaa 12 muwe mmeondoka katika mji huu.